How much did you spend preparing for Summer Jam? Because your teeth icy, your neck icy, your wrist icy. You got the Balenci. Wait a minute now. So what's the price tag? How much you think you spent getting ready, including your band, to perform at Summer Jam?
Quite a lot. It may be the whole thing, set and everything.
Yeah.
I don't know. It can't be less than a quarter million. I don't want to lie to you. It can't be less than.
Tamasha la Summer Jam. Hili ni tamasha ambalo linafanyika kila mwaka na huwa linadhaminiwa na kituo cha redio ambacho kinajulikana kama Hot 97 kule Marekani. Sasa tamasha la Summer Jam bana la mwaka huu 2025 lilifanyika jana na Diamond Platnumz alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walipata fursa ya kuweza kanyaga jukwaa ama stage ya Summer Jam bana, na akafanya maunyama yake ya kutosha sana. Sasa bana, kuna mtandao ambao unajulikana kama TMZ, ni mtandao ambao huwa unaandika stori nyingi sana kuhusiana na mastaa wa muziki kule Marekani. Sasa walipata fursa ya kufanya mahojiano mafupi na Diamond Platnumz wakati walipata mshikaji anapiga zake misele kwenye mitaa fulani kule New York. Sasa baada ya wao kukutana na Diamond bana, akamuuliza kuhusiana na gharama ambazo amezitumia mpaka kwenda kukamilisha swala zima ama zoezi zima la kujipanga na kujiandaa kwa ajili ya tamasha hilo. Of course kuna mambo mengi ambayo huwa yanafanyika kabla ya show kubwa kama hii hapo, alafu ikizingatia kwamba Summer Jam ni jukwaa kubwa ambalo Diamond ilibidi ajipange vizuri ili kuweza kupata fursa ya kuweza kuwapa Wamarekani burudani ya kutosha. Sasa mtandao huu bwana wa TMZ akamuuliza Diamond alitumia gharama kiasi gani mpaka kwenda kukamilisha mpango yake, akasema kwamba katika kujipanga, yani kuwalipa madansa, masuala ya mavazi, yani costumes, kupanga bendi yake na vitu vingine vyote bana, alichukua takriban shilingi laki ama nitasema dola 250,000, 250,000 US dollars, ambazo kwa pesa za Kenya bana ni zaidi ya 33 million Kenya shillings, yani zaidi ya milioni 33 pesa za Kenya. Lakini kama ukiamua convert hela hizo kwa pesa za Kitanzania bana, inakuja takriban 660 million Tanzania shillings bana. Unajua yani ilibakia kama milioni 400 fulani hivi kufikisha bilioni 1 za Kitanzania. Hizo ndo gharama ama pesa ambazo Diamond alizitumia katika maandalizi tu ya show hii hapa. Lakini ukiangalia kwenye mtandao wa TMZ bana, baada ya kushare kipande cha hiyo interview, pia walikuwa wameweka kabisa na headlines bana, ambayo kwenye headline yao kwenye mtandao wao ilisomeka kwamba Diamond Platnumz Afrobeat star spending 250,000 US dollars on Summer Jam stage. Lakini kitu kingine ambacho pia nimegundua ni kwamba wao wamemchukulia Diamond kwa kuwa ni msanii ambaye ametokea Afrika, wamemchukulia moja kwa moja kwamba ni msanii ambaye anapiga miziki ya Afrobeat. Sasa kibaya ni kwamba alichokwenda kukitangaza kule Marekani wamekichukua kama Afrobeats, wala hajabeba Bongo Flava mabegani kama ilivyotegemewa na wasanii wengi wa Afrika Mashariki. Tumezoea wasanii kama vile Davido, Wizkid, akina Rema, wengine wote pamoja na akina Burna Boy wakiendaga kule bana, huwa wanaitangaza style ya muziki ambayo inatokea kwao kule Nigeria ama West Africa. Na hapa naizungumzia Afrobeat, lakini kwa Diamond bana wamemchukulia moja kwa moja kabisa kwamba kama ametokea Afrika basi atakuwa anapiga miondoko ya Afrobeat, wakati ilibidi wameitangaza Bongo Flava bana. Sijui kama unanielewa vizuri. Uliambiwa kwamba tamasha la Summer Jam linafanyika kila mwaka. Sasa Diamond kupata fursa kanyaga jukwaa la Summer Jam alongside wasanii wengine, nilimwona Ayra Starr pia alikuwepo kwenye jukwaa kwa ajili ya kuweza kuwarusha mashabiki na vitu kama hivyo hapo, lakini kikubwa ni kwamba Diamond hanaga masiara kabisa kwenye kazi zake. Hana masiara kabisa kwenye kazi zake. Yaani mpaka kwenda kutoa 250,000 US dollars kwa ajili ya maandalizi tu ya show inakuonyesha ni namna gani ama kwa jinsi gani Diamond huwa yuko serious sana na kazi zake za muziki.